Serikali imepiga marufuku kwa halmashauri zote nchini kuchukua maeneo ya wananchi pasipo kukamilisha malipo yao ya fidia. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula amesema serikali imefikia hatua hiyo ili kuepuka migogoro ya ardhi inayochangiwa na ucheleweshwaji wa fidia kwa wananchi.
Ni marufuku kuchukua mashamba ya watu pasipo kukamilisha fidia zao, kwa sababu lengo unapotaka kuchukua kupanua mji, tunajua ni miji mingi ambayo imeiva katika kupimwa sasa kuwa miji halali, lakini tunawataka sana wananchi wasiwe rahisi sana katika kutoa mashamba yao, kwa sababu wanapunjwa sana, na halmashauri zote hazitakiwi kuchukua mashamba ya watu pasipo kukamilisha taratibu za ulipaji fidia katika maeneo hayo. Kwa mimi niseme tu Mheshimiwa Lupembe, hakuna afisa ardhi yoyote anayeruhusiwa kuchukua ardhi ya mtu bila kumpa stahiki zake. Hata kama limeiva katika upimaji, basi taratibu zile za fidia zifanyike, ndipo halmashauri iweze kuchukua eneo hilo.
Naibu Waziri Mabula amezitaka halmashauri zote nchini kuainisha maeneo yaliyopimwa ambayo hayajawekewa mipaka.